Rafiki yangu. Sasa mimi nina mtu wewe. Sogea unaharibu kamera yangu, sogea niende mimi. Sogea hapo nipige mwenyewe nipige naye. Sasa unaniomba namba, mimi nina mtu. Nina biaisha. Haya, chukua namba yangu. Wewe unanisumbua sana. Au utanipata mimi naondoka kesho kutwa.
You add me WeChat?
Dotto Magari ipo lesa. Hebu njoo mweke hapa hii nini? Ni scan namba. Ngoja
GNM Cargo Ambassador akichukua namba kwa Mchina.
China kachenguka na mimi bwana.
Yeah, you may scan here.
Ah, chukua hii. Ngoja hii hapa, hii hapa. Ni shule kidogo ni kwa mwalimu nampokea pokea.
Your cargo by sea or by air?
Yeah.
Yeah, by sea, by sea.
Si.
Which country?
Tanzania,
Tanzania.
Tanzania.
Tanzania,
Tanzania.
Kwa mama Kizimkazi. Which country come from Tanzania?
Tanzania.
Which come from Tanzania? Mama Kizimkazi.
Yes, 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 yes.
Hebu mpe namba. Kachenguka na mimi ananiomba namba.
This is GNM Cargo Ambassador Dotto Magari,
You know this?
Wewe msikilize huku, sisi anakuonyesha.
mtoto wa mama Kizimkazi,
Tanzania.
Yeah, Tanzania.
Tanzania.
Ah, una akili. Mama Kizimkazi imetokea. Weka hapo.
You know this?
Yeah.
Yeah.
Okay, scan WhatsApp.
Jamani ananiomba namba. Mimi kweli nitamweza huyu. Tuelewana kweli?
Why not? Why not?
Business card.
Business card.
GNM Cargo.
Yeah, I give you my business card.
Haya, chukua yako naye nipe yangu bwana, wewe unanipenda vibaya wewe.
Okay.
Wewe ghafla tu unanipenda hivi. Na wewe sisi sikakao. Thanks, thanks, thank you. Jamani, mimi nina mtu biaisha wewe. Yaani
Already scan here?
Wait, which one is your which one is your number?
This one.
Jiswa. Yeah.
Buy this card. Which one is your
No.
Yeah. We chat.
this one?
Yeah, this is. So if you save this, you get him on you.
Huyu ndo mkalimani wangu. Najua utanipenda utanisumbua, lazima niwe na huyu. Jamani, salamu mwenzangu. Bana, familia mama Kizimkazi ukihitajika utaitwa. Mama Samia 2025 mitano tena. Mama Samia, sema Mama Samia 2025
Mama Samia I
mitano tena. Haya, mmoja kwema mzima kabisa.
English
2025 uje kwa Mama Samia kule tunapiga kura sawa. Hata kama wewe sio Mtanzania uje tu, ujaze wingi nikuweke kwenye gari tuzurure.
English English no good.
Sawa. Okay.
听不懂。
Timu ndo. Tajiri, endelea na mahesabu yako, naondoka na boxes.
Asante.
Hizi tayari naondoka nazo.
Haina shida. Tayari haina shida.
Hizi zote naondoka nazo mwenyewe nazipeleka kwenye gari. Hizi zote. Hizi zote kashato. Hizi zote. Hizi zote. Sisi tunapiga kazi, hatuna maneno maneno. Nyie ongeeni makampuni hii sijui nini. Sisi hatuna shida kumkandia mtu. Sisi kilichotuleta kazi moja tu. Kumleta mteja masokoni. Leo tuko Dashato kwenye masoko ya simu, kompyuta. Tunawaleta wateja wetu, tunafunga mzigo, meli siku 24 ishafika Tanzania. Otieno, ongea maneno ya masoko wewe.
Kama unavyoona ni kweli.
Maneno ndio yanatufanya mpaka tumefikia hivi. Wewe mwenzangu kama unaogopa maneno, endelea na maisha yako. Kiongozi, hongera sana.
Asante sana bro.
Tunakufungia boksi zako, nazipeleka godown, zinaingia kwenye container bandarini.
Hamna shida kaka.
Maisha, najua unakutana na changamoto nyingi sana, lakini si GNM Cargo ndio yenye China yetu.
Mnaongeleka.
Hao wengine wote makampuni wametukuta. Sawa, hongera sana.
Mnaongeleka. Asante.
Fifa wozi bingwa kabisa, kibonge sokoa mwongo, habari hai. GNM Cargo jabali la habari.
Karibu sana. GNM.
Hi, my brother.
Okay. Haya, wale mbushikeni maua. Vimenepa. GNM Cargo jabali la bahari, kampuni kubwa ulimwenguni. Sisi ndo waanzilishi wa China, hakuna mwingine. We, mizigo yako unatuma wapi?
Hakuna.
Hem, jiulize. Njoo GNM Cargo upate huduma bora, huduma safi, huduma isiyokuwa haina kelele. Masaa 24 mzigo ushaingia Tanzania. Kasoro wewe.
Na hapa ipo. Na hapa ipo.
Ukihitajika utaitwa. Doto tajiri anataka kuona bwana.
Zembwela ndo anajua maisha yangu mimi.
Turudi nyuma mwanangu,
Hizo leaders sio jampu jampu no opposition na sijui watu sio kwa sina hadi nao. Mzee, Mungu atuweke sana. Mungu atuweke. Unajua hujasoma kama mimi mzee. Tuangalie kwetu wapi. Sasa ndo Wakongo wanajua maisha Dotto Magari. Ndio maana anakuambieni kila siku anachokifanya Dotto mwacheni. Sawa? Leo tunakuja kukutana tena na anko, tuko sehemu moja blaza. Tulikuachana kwenye maisha yale. Afe kitu afe begi. Kwanza mkija mwagani saa kuondoka. Sibora sasa mtu unampa mwenzio. Kuandika kwenye interview mchango 10,000 andika.
Shingapi 10,000. 10,000.
Mchango lazimisha. Naye shika nauli. Ah, wewe nenda. Nenda, nenda wachanga na wapenda ndio nimekupa 10 hiyo.
Bwana uje, bwana uje. Unakuja.
Nakuja. Eh bana, andika bwana Mkongo. Sawa ndugu zangu. Mungu akusisheni akusimamieni na kupeni wepesi. Nawe chukua nauli. Sawa.
Doto unagaa sana wewe.
Ndio dunia ilipo. Nyenye nyingi, mwenye milioni 100, mwenye gorofa, mwenye kula milioni 200 kwenye kamari yako.
Doto unagaa sana hela.
Sawa, sisi hapo watoto wa mama Kizimkazi. Lisi mafungu saba yote wanampa. Sisi hatuna ndoto kama zenu mpaka mnaenda kwa waganga.
Doto una roho nzuri.
Oya, angalia uko wapi, njoo, panda basi uje. Oya, naambia mdogo wangu Tamimu, njoo Tamimu, una njaa wewe. Ah! Na nyewe mlokuwepo dola hizi njoo, toka kwenye simu penya. Penya kwenye simu uje.
Sasa Doto bado sisi hatujanaa.
Penya kwenye simu uje na wewe unaoniangalia kichogo mnafiki. Penya kwenye simu uje hii hapa. Ukiweza kupenya kwenye simu njoo chukue hii hapa. Marekani njoo.
Doto tunawisha basi.
Alafu ndio ujue sisi hatuna ndoto. Sisi tunatoa kama tumeandikiwa kukosa tutakosa tu. Kwa sababu ya maisha alikuwa wewe toka na wewe.
vibunda.
Dalali vipi babu? Kofia kama mwendo kasi, kwa mwendo kasi. Shamba unakaa kwenu, cheki uliponenepa, mshaga bado mdogo miaka 10. Njoeni wanafiki hapa na nyie. Sisi tunatoa, sisi hatujaandikiwa kupata. Sawa, endeleeni na maneno yenu. Sisi tutapata mbinguni. Shika hii hapa. Njoo chukue, msaada sana. Mlete tena ndugu yako aje mwenye shida. Sisemi vibaya kwa sababu mnazidi kuleta maneno yenu ya kikorosho na kuonyesheni sasa riziki mafungu saba. Na mimi napata.
Fundi wako hapo.
Na mimi napata. Sawa, na mimi nitapata.
Doto cameraman anasema naye anataka umnawishe.
Oya, acha haraka. Tuko kwenye interview ili wachawi waone, wanafiki waone kama nyie. Sawa.
Sa
Manara TV naipenda sana. Brother yangu Manara, Mungu atakujalia utakuwa na maisha marefu na utakuwa na vitu vingi vya faida vya kuwafanya watu kuwapa ajira. Sawa, endelea kufungua Eliudi anaimba, mimi nacheza. Sawa bwana, Manara anapiga gita. Sawa bwana, si show kabisa hiyo. Si show kabisa.
Hiyo sio kabisa.
Na yeye mwenye kudhamini pambano naye unaingia kati unacheza. Ngoma ikichanganya pale magita.
Katika kidogo.
Sasa tunaenda mjini. Au unasemaje ndugu yangu?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Sukuma mwenzangu. Wewe jana ndio umeibeba misi.
Time
Wewe jana ndio umeibeba misi.
Tabii kweli, next time tutaperform wenyewe.
Eliudi jana umeongea kwa umewachekesha hadi umewaua mawigi yamefifia. Tujue ni mawigi. Wewe nao na maneno utakuja kupigwa wewe. Maneno yako makali Eliudi. Unaambia watu mawigi yamefifia Mwanza. Sema Mwanza kuna wanawake kama wako China. Kama wameletwa na meli. Mwanza kuna wanawake kama China wameletwa na meli Eliudi.
Sawa bana, kweli kweli. Mix wote wale wazuri.
Muona wanawake? Jamani. Mwanza kuna wanawake kama wameletwa na meli, sio wametokea wapi? Kuuliza wanaambia wanakaa milimani huko. Sasa mbona mchana haonekani? Eti hebu nisaidie Eliudi. Mchana mbona haonekani?
Ndio maana najiuliza, wanajificha nini? Watu wanakuja kuwaona usiku.
Saizi waoni wanawake Mwanza kama China, usiku liingia giza. Mama wa malaika ilijaa kwa babe yao. Jamani jamani. Ah, Mwanza hongera kina mama. Nakupeni respect.
Mama umeanzisha project ya kukopesha mawigi.
Hivi sijakwambia nini? Mwanza nimeanzisha project ya kukopesha mawigi. Jamani nakopesha mawigi. Jamani wanawake wa Mwanza, mabinti wa Mwanza nakopesha mawigi. Dotto Magari. Msingi kanipa mdogo wangu Eliudi. Msingi kanipa ndugu yangu Eliudi, nakopesha mawigi. Kumbukeni msemo wangu, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Najua ndio nawakera leo Jumatatu, watu wako viwandani, wako wapi, wako kwenye mihangaiko ya ada ya shule, nini, mapango nini, lakini mniache. Familia ya mama Kizimkazi ukihitajika utaitwa. Sina elimu, si unajua maneno tu ndo ajira. Sawa, mtanisamee jamani, najua watu mpo bado mko viwandani saa hizi mnapambana. Asofaa kafaa wema akiba. Riziki mwanzo wa chuki. Hizi ndo zinaleta maneno jamani. Saizi nina makanisa, nina mashamba, nina mifugo, nalimisha sasa hivi kwetu Zanzibar huko.
Nalimisha karafuu Zanzibar, nalimisha mtende, nalimisha mizabibu huko Zanzibar kwetu kwa mama, nalimisha sasa hivi. Na maeneo mengi tu Zanzibar nalimisha. Kwa hiyo sasa niko kwenye kilimo. Namshukuru kweli Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano kwa kunipa akili na mafanikio. Jamani, kila ukiamka mama, kila dakika 5 au sekunde yupo akilini mwako, mpende mama rais wako wa Jamhuri ya Muungano. Mafanikio utayaona. Sawa wananchi wangu, tumsapotini mama yetu mitano tena. Fomu ni moja tu. Mama Kizimkazi au rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, na hapa ipo, kihitajika utaitwa. Fomu ni moja tu, tumsapotini rais wetu. Mama Kizimkazi ndo kila kitu. Kila ukiamka unavyoingia kwenye gari lako, Mama Kizimkazi awe kichwani mwako. Huyo kamera kubwa NX hizi hapa, tunachukua piece kama 3000 hapa kwa wale maukumbi makubwa makubwa mashuhuri. NX sasa hizi hapa, maana mnasumbukaga sana na kuona vizuri pale NX. Haya yote mambo ya Jeni Mkabo, tufollow kwenye akaunti yetu tukulete uwe balozi kwa wengine. Mambo ya NX haya. Hatuna choyo kwenye masoko, hatuna choyo kwenye masoko. Hii ndo NX katika maukumbi yetu makubwa makubwa. Wewe Garabii, sawa mdogo wangu, na kamera haya hapa. Sio unaenda kuozesha watu kamera hauna, unaungaunga kamera za kuomba. Maana Garabii wewe bado hujajipata. Sawa? Wewe bado hujajipata Garabii. NX hizi hapa ndani ya China. Wewe ukijaga China kazi yako kupiga kwenye masanamu tu picha. Hata unachokifuata kieleweki. Unaona dude lao. Unaona dude lao, ndio maana nalinga najidai nalindwa. Hao hapo wamekuja kupangua gari tatu wanaondoka nazo. Lumio. Na wamechukua na premium mbili. Unaona wewe sasa uliza premium za nini? Za kukimbiza majangili kama nyinyi. Ukae ukijua hapo si premium wamechukua za starehe za kukimbiza watu wenye akili mbovu kama nyinyi majangili hawa. Utajuta ukutane nao. Yaani acha huo mchezo. Yaani rudi kusali kanisani. Kakae mlangoni kusanye fungu la 10 la ibada.
Bosi njoo kae huku bwana.
Jeli silaha. Mijengo pinda pinda wenye mji wao. Magazeti yangu.